Ungefika wapi? Ndio kusudi sasa. Wewe ndio mazoezi umetoa. Ndio acha tu.
Banduku, tusikilizane. Banduku, jambo yenu. Babibi na babwana, bamama, batoto, jambo tena. Salamu alaikum. Napigia Mungu asante sana kwa siku ya leo, kwa mi kufika hata nikawaona hivi, machozi nanilenga kumacho. Sawa. Sasa ya kwanza napenda kwa jina ya rais wetu wa Kongo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo nibasalimu bote, nibaoneshe kwanza benye banakuya na mi pamoja, kisha tutasema maoni kidogo juu ya banduku betu ba Tanzania. Na mi kubaomba pia kama nitaongea na Swahili, Kiswahili hata japo haitakuwa bora, nitaongea na Kiswahili ya Kongo. Naitumiwa ndio na rais wetu pia na mama Judith Suminwa, premier ministre wetu, anasema hivi: kuna shida sana ya bakongomani kumaichi mbalimbali, juu tunapata shida siku mingi ya mavita inye waadui wanakuya kutuvamia na hari hatutaki vita, tuko batu ya amani na usalama. Sasa wende Tanzania ukapigie asante sana kwa wanduku wetu wa Tanzania, kuanza pia na rais Mama Dokta Sumia. Tumupigie kwanza ule ni mama kabisa, unashikia mama ni mama. Juu ya kupana hii kipindi kubwa ya inchi, bakongomani bastare karibu miaka 20 haiko ziaka. Ni shida kubwa sana, inaonesha mapenzi ya undugu kati ya Afrika. Sasa mbele ya mi kuendelea, napenda muone kama muko na faida, tunawapenda sana shikukuu ya MIPEC. Hapa nilikuya na kutanika na mkuta iko hapa, ni warozi mudogo tunaita consul wa Kongo iko hapa, anusalimi kwanza, kisha mi nitaita wengine. Je voudrais demander à la délégation de la République démocratique du Congo de venir me rejoindre ici. La délégation de la République démocratique du Congo. Je vais présenter en français. Soki mpe bolingi tolobi Lingala. Kana beno me zola beto tuba na Kikongo. Tubambila mu Tshiluba ani? Tunaongea Swahili. Sawa. Angalie, hawa bote ni banduku yenu banakuya kuwaona na kuwapa pole, kuonesha kama tunawapenda sana, hatutapasha kumisahabu siku hata moya.
Mubapepee kwanza, hatuna dakika ya kuwapa wote. Sawa sawa, haya, vous pouvez rentrer, les frères vous ont vu.
Baisha baona. Mnaweza mkarudia, baisha baona.
Tunakuja pia na bapasha habari ba Kongo biko hapa. Wowote mwenye iko na swala kidogo anapasha kubapa swala juu tupeleke kwa rais. Tunasikilizana?
Obale baandishi. Umaandishi wewe.
Ya muhimu tunapana asanti kwa Jamhuri ya Tanzania. Ya pili tunakia kubapa pole. Ya tatu kwa jina ya serikali ya Kongo tunapenda tunuelezee kama mushitoshe kitumaini ya kurudia nyumbani kwetu.
Asante.
Tuna vipindi ya batu wenye balikuya mbele baisha fanya siku mingi hapa na benye banakuya nyuma.
Tunapenda Kongo kurudia
Mujue kama mbele kulikuwa mainchi ingine ya kigeni kunutoa hapa kunupeleka mfano Marekani, kunupeleka Bulaya au penginepo, mujue kama hapa sasa ile haiendeke tena. Leo sisi wote Nyarugusu jambo. Leo sisi wote shauti ni moya, kurudi nyumbani kwetu. Sasa hatutakamata batu na kinguvu, tunasikilizana. Tangu leo mujue kana wa partner wetu wa HCR watakuya kukamata kuuliza kila mtu na swala yake. Hii tunasema na Kifransa retour volontaire. Kila mtu anaandikisha jina yake, ulitokea wapi na utarudi kule. Lakini mujue kana mbele ya kurudi kwenye ulitokea kabisa, ikawa Bukavu, Goma, Uvira, Luvungi, Kamanyola, Baraka, Fizi, mpaka kule ukuwe na amani na usalama.
Kuko wale fujo. Pashibengo wala jamaa.
Raisi, tusikilizane.
Mpaka kwa usalama.
Raisi na serikali tuko na pambana na waadui kwa kusema usalama uingie kule, lakini Nyarugusu jambo, lakini mujue kama Republiki ya Kidemokrasia ya Kongo, Jamhuri ya Kongo, tuko na majumbe mingi, tuko na mafashi mingi. Tunapasha kutengeneza programu ya kubapeleka kumafashi mbalimbali ndani ya Kongo. Munapenda leo leo hii, leo leo turudie leo, basi leo leo kurudia leo mpaka kila mtu aandikise jina yake kwa kusema mie niko narudia. Tunasikilizana? Maana yake iko procedure yenye biko nafanya, haiko ya kukamata batu kubarudisha.
Siasa ndio nasema.
Na mtu kama alikupokea siku mingi mbele ya wewe kwenda, sina pasho mulage.
Eti vya Ulaya vimezuiliwa.
Kumulaga maana yake unaandikisa jina na yeye anajua kana huyu jirani wangu, huyu mgeni wangu alikuyaka hapa, haiko tena, aisha rudia nyumbani kwake.
Tarehe 20 mwezi wa pili ndio zinaanza. Tutasubiri. Tarehe 20 mwezi wa pili.
Sio vile?
Ndio tunasubiria sasa tusikie.
Sasa napenda ninuelezee hivi. Kufika kwangu hapa Sitapasha nako kia mkono bule, napasha kutoa msaada kwa jina ya serikali. Tulitoa msaada kidogo inye iko itabasaidia siku chache, na ile pia wakati bengine biko narudia nyumbani. Kwa nini serikali ya nchi yenu inapenda murudie? Maana yake utajiri ya nchi haiko mpaka vitu vya dunia, utajiri ni mwanadamu binafsi. Sasa huu umate wote huyu tunawikosa kukongo, tuko na lazima juu mkuye tujenge nchi pamoja. Batoto biko hapa ata kushindia 50,000, bale batoto banapasha basome, baingie mumashule, na awa batu baakili muko hapa, muendelee makazi yenu kama vile desturi hamutaifanya hapa kwenye muko kukambi, sio vile kukambi iko na mashida mingi mingi ya kusema mbele ya kutoka, mbele ya kufanya hivyo unapasha uheshimie, sio vile? Na ile kuheshimia, munaheshimu mambo yote yenyewe. Tanzania anasema inanupa wakati ya kustarehe, hata japo iko siku chache. Na nuomba kabisa kwa jina ya serikali muendelee ile tabia nzuri muko nayo. Munaisha subiri siku mingi, kwenye tuko naenda inabakia chache. Tulisikia maswala mbalimbali ya mashule, ya mafashi munaikala, ya namna ya kula, ya mavazi, ya matunzo, yote tunashikia. Na hivi mnasikia kana ni mara ya kwanza waziri afike, niko waziri wa state nafika hapa, na haiko mara ya mwisho. Hii siku tutakuwa na kuya haraka haraka sana, na kila muda tunakuya juu tumalize hii mambo yote. Na tena hapa njo mimi napiga shauti ya kusema mkatoka hapa nyie bote, yafaa tuache alama ya kitu mwa fulani ya sa monument ya kuwaza kama balitupokeaka mzuri na tulikuwaka kule. Nyarugusu jambo. Napenda nifashirise neno moya fulani nilitaka kusahau. Munajua kama undugu wetu na Tanzania haikuanza leo. Ni bazee betu balianzaka ule undugu tangu zamani. Kwa halama benye banajua. Kuinchi ya Kongo tuko na majina ya mabarabara hata ya mingine tunapanga Dodoma, Kigoma. Ile majina tunaipanga, si mnajua hivyo? Ile majina tuliipanga, tuliikuta si wenye tulizalika. Maana yake iko majina kutokea mamingini majumbe ya Tanzania tunaipanga kule kwa kusema ilikuwa undugu ilianzaka na wazee betu Bakongomani na Watanzania. Kuko Wakongomani na Watanzania wenye waisha oana, banaolewa hapa, banazala, wengine tuko nabo kule Kongo, tuko mutu mmoja, japo tuko na mainchi mbili. Hata hapa hakuna mabarabara walipanga jina ya Lumumba. Kwa nini? Sio undugu. Undugu ni wa damu, tunasikilizana. Sasa niko na ile maoni kidogo nilipenda niongee na nie ya muhimu ya kusema tunapigania amani na usalama, na ya pili kurudia nyumbani kwetu.
Munashikia waongozi wa Tanzania wanashifu tabia yenu. Mi napenda hata japo nikaenda nisishikie neno mubaya kutokea kwenu. Mwendelee na ile tabia nzuri, na itanipa nguvu, itapana serikali nguvu, serikali ya Kongo kufuatilia mambo yenu juu ya kurudia nyumbani. Tunasikilizana? Salamu na amani na mapenzi kwenye muko. Mbele ya mi kutoka hapa, napenda swala ipane mbili, mama moya na kijana moya au baba moya akuye atume shauti ya swala kwa rais wa nchi. Sasa itakuwa na Kifaransa. Bandugu jambo. Celui qui va venir ici devra parler en français. Mama ataongea na Swahili, hakuna shida. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Pole pole.